Kibaya kwenye maisha ya sasa kama usaliti. Usaliti ni kitu cha hatari sana. Mtu yeyote ambaye ni msaliti mara nyingi huwa sio mwaminifu unapopanga naye mipango au unapopanga naye malengo. Mwisho wa siku huwa ana tabia ya kugeuka. Unakubaliana nao leo hivi, unashangaa kesho hafanyi kama mlivyokubaliana, anatoka kwenye makubaliano anafanya cha kwake. Au hata ukishirikiana kitu na mtu msaliti, utapatana naye vizuri kabisa kwamba tutakuwa kwenye mahusiano haya kwa ajili labda ya biashara, kwa ajili labda ya mambo ya uchumba, mwende kwenye ndoa, au kwa ajili ya masuala ya kazi. Mtu msaliti baada ya muda atakuacha, ataenda kufanya mahusiano na mtu mwingine. Na ndiyo maana kwenye maisha yako epuka kushirikiana na mtu msaliti. Utamjuaje? Mpime kwa mambo madogo. Kama mtu amekusaliti tu kwenye mazungumzo ya kawaida, jua ukimpa nafasi hata kwenye mambo makubwa atakusaliti hivyo hivyo. Epuka mtu msaliti kwenye maisha yako, atakupa hasara. Siku zote ukishirikiana na mtu msaliti, mwisho wa siku huwa ni hasara na sio faida.